Tarehe 7 mwezi wa 8 2024 tuna kikao mahususi kinachojumuisha kamati yetu ya maadili ya wilaya, ambayo kamati hii tunaye Padri Koko, tunaye Mchungaji Ananja, tunaye shehe wa wilaya na wataalamu wengine wa sekta mbalimbali. Lakini pia tunao wenyeviti wote wa mitaa, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, maafisa elimu wa kata. Wote kikao hiki tumeitana, cha kwanza kuelimishana juu ya mmomonyoko wa maadili katika mitaa yetu, lakini pia juu ya afya ya akili, kwa sababu mmomonyoko wa maadili na afya ya akili ni vitu ambavyo vinawiana. Kwa leo ni mwendelezo, lakini tunafahamu sote kwamba sasa hivi kumekuwepo na mmomonyoko wa maadili kwenye mitaa yetu, ambao mmomonyoko huu unachukua sura za aina mbalimbali. Tumeona kuna kina dada maarufu akina dada poa, baadhi ya mitaa yetu wapo wanafanya biashara ya ukahaba, lakini tuna vijana wetu wa kiume wanafanya biashara hii ya ushoga. Tunao watoto wetu ambao wanafanyiwa ukatili wa aina mbalimbali, wanabakwa, wanalawitiwa. Lakini pia tumeona kuna vijana ambao wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, uchezaji wa kamari uliopitiliza, unywaji wa pombe uliopitiliza na uhalifu mwingine mwingine wa udokozi wa hapa na pale. Ukiangalia haya yote, sababu yake kubwa kabisa tunaiona kwenye malezi bora, kwamba malezi katika hatua fulani hivi ya mtu anapokuwa kuanzia akiwa mdogo amekosa malezi yaliyokuwa bora kwenye ngazi ya familia, lakini pia kutokuwa na hofu ya Mungu, na kwa kiasi fulani hivi pia yanatokana na afya ya akili kwenye jamii zetu humu. Kwa hiyo tumeona sasa kwa pamoja tutengeneze nguvu, serikali na wadau mbalimbali wakiwepo na viongozi wetu wa dini na wadau wa haki jinai na wadau wa haki za watoto, tujumuishe nguvu za pamoja ili tuweze tuzungumze kwa mapana yake juu ya mmomonyoko wa maadili kwenye maeneo yetu. Tunachoamini kama ambavyo serikali yetu Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza juu ya malezi bora ya mtoto na kwa vijana, lakini na kutengeneza fursa mbalimbali za kimaendeleo, za kiuchumi na fursa za kuhakikisha ajira zinapatikana. Na kwa kweli katika wilaya yetu ya Kinondoni fursa zipo, uwezekano wa kupata ajira mbalimbali na kazi mbalimbali ambazo vijana wanaweza wakashiriki katika kujipatia kipato na kukuza uchumi zipo kupitia manispaa yetu ya Kinondoni, na kupitia mifumo mbalimbali ya kimasoko, mifumo mbalimbali ya kimaendeleo, ya kifedha ambayo ipo. Leo tunapozungumza tuna masoko matatu makubwa yamejengwa katika wilaya yetu ya Kinondoni, lakini tuna masoko mengine yanaenda kujengwa hivi karibuni hapo maeneo ya Tegeta Nyuki pamoja na kule Bunju B. Kwa hiyo kupitia miradi hiyo serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri ya vijana kwa kienyeji. Akakwambia umbake mtoto, umlawiti mtoto, ukajiingiza kwenye hatari ya kukamatwa na kufungwa maisha, kufungwa miaka 30, nenda manispaa ya Kinondoni, ambapo kwa kweli tunamshukuru mstahiki na mkurugenzi na madiwani wote na wataalamu kwa jinsi ambavyo wameendelea kuitikia maelekezo ya serikali na kuyatekeleza kwa vitendo, kwa kukusanya na kutenga fedha ya 10%. Kwa hiyo badala ya kujiingiza kwenye uhalifu, pengine kwa sababu unasema huna hali nzuri ya kiuchumi, nenda hapo uweze kuwezeshwa. Lakini pia kwenye mabenki kuna fursa nzuri ya kupata mikopo isiyokuwa na dhamana yoyote ile. Hizi zote ni fursa. Kwa hiyo tunahamasisha vijana, hakuna sababu ya kutoa utu wako wa kuvua nguo ili uweze kupata mapato, kuweza kujikimu. Kuna sababu nyingine mzuri na fursa nyingine zilizopo unaweza ukazitumia na maisha yakaendelea, yakakutoa pale ulipo ukaenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo ni jukumu letu. Tumeanza hapa na tutashuka hadi kwenye mitaa. Tunataka makanisa yote, tunataka misikiti yote, na kwenye jumuiya na kwenye mitaa, wote tupaze sauti, tuzungumzie ukatili kwa mtoto, tuzungumzie ukatili kwa watu wenye ulemavu wa ngozi albino, tuzungumzie maovu yaliyopo kwenye jamii yanayoambatana na mmomonyoko wa maadili na afya ya akili. Kwa hiyo tumeanza hivyo, tutaenda huko kote, na ni imani yetu kwa umoja huu, kwa mshikamano huu, tutaweza kuhakikisha wilaya yetu ya Kinondoni inakuwa imepunguza kwa kiasi kikubwa 90 mpaka 95 ya mmomonyoko wa maadili katika wilaya yetu hii ya Kinondoni. Nashukuru sana.
Leo ni mwendelezo na sasa tunachoenda ni kwenye kukabidhiana majukumu. Jukumu mojawapo ambalo tutapeana siku ya leo kama azimio la kikao chetu ni kuwataka kila mtaa pia iende ikawe na kamati ya maadili kwenye ngazi yao. Lakini pia wakishakuwa na kamati ya maadili, wahakikisha kamati hii inatekeleza majukumu. Majukumu mojawapo ni kutambua maeneo au mazingira hatarishi kwa mtoto, mazingira hatarishi kwa watu mbalimbali. Lakini pia ni kufanya utambuzi wa wananchi wote wanaokaa. Tuna madaftari yale ya wakazi kwa kiasi fulani hivi yamekuwa yakilegalega. Sasa kupitia kikao hiki na azimio letu lingine ni kuhakikisha kila mtaa unakuwa na madaftari madhubuti ya wakazi. Kwa kila mkazi tunataka ajulikane kwa jina na nyumba anayokaa, na sasa hivi nyumba zetu zote zina namba. Kwa hiyo haya majukumu sasa na ambayo tutayasimamia na ambayo tutayafuatilia yatawafanya wenye viti wetu wa mitaa na watendaji na wananchi kwa ujumla walitekeleze swala la mmomonyoko wa maadili na kulisimamia, na hivyo litapungua.
Naitwa Mtatiro Kitinkwi, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na ndiyo kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Kama ambavyo nimezungumza toka mwanzo, tuko na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Saad Mtambule, pamoja na wadau mbalimbali ambao tumekutana hapa katika ukumbi wa Tuliani Sekondari kwa ajili ya kujadili masuala mazima ya mmomonyoko wa maadili kwenye jamii. Sisi kama Jeshi la Polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, wito wetu kwa jamii ni kwamba wote kwa pamoja tushirikiane, kwanza kabisa katika kutoa taarifa za matukio haya, lakini pale ambapo tunakuwa tumeshindwa kubaini na matukio yakatokea, basi jamii ijitokeze hasa kupiga kelele, lakini hasa katika masuala ya kutoa ushahidi mahakamani. Sio hivyo tu, lakini pia hata tabia ya kuingia na kuanza kukagua matukio haya ya ukatili, kuanza kuyarusha kwenye mitandao ya kijamii, tunakuwa tumekosea kwa mujibu wa sheria yenyewe ya sheria ya mitandao iliyotungwa mwaka 2015, lakini pia inapelekea kuharibika kwa ushahidi na pinchi ile ya watuhumiwa kupatikana na hatia inakuwa haiwezi kupatikana kwa sababu matukio yameharibiwa. Na wahalifu wana tabia moja ya kuona kama adhabu haijatolewa, kunakuwa na ile tendency ya kurudia kutenda uhalifu huo. Lakini adhabu ikitolewa, jamii ikaona na wahalifu wenyewe wakaona kwamba adhabu imetolewa, basi inakuwa kwa pamoja tutakuwa tumepunguza hayo makosa na uwezekano wa kutokea. Lakini nimechukua nafasi hiyo pia kusema Jeshi la Polisi kwa jinsi ambavyo tumejipanga kikamilifu, kata zote 35 katika mkoa wa kipolisi Kinondoni zina watu wanaitwa wakaguzi wa kata. Wale wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashirikiana na jamii katika kuzuia na kupambana na uhalifu kwenye maeneo hayo waliopangiwa. Kwa hiyo kama kuna tukio ambalo lipo ama kero yoyote ya uhalifu kwenye kata hiyo, wao watakuwa wa kwanza kuibaini, kushirikiana na hiyo jamii ambapo wapo, lakini na kuitolea taarifa kwa viongozi wa Jeshi la Polisi katika level ya wilaya na mkoa na kuweza kushughulika nayo. Si hivyo tu, Jeshi la Polisi tumejipanga vizuri, tunayo yale madawati ya kupinga au madawati ya jinsia ambayo yanashughulika na makosa ya ukatili. Pale hatuko wenyewe, tunashirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba tunayafikia makundi yote yaliyoko kwenye jamii ili kwa pamoja tuweze kusimama pamoja kupinga hayo matukio, lakini na kuhakikisha kwamba yanapokuwa yametokewa basi wahalifu waweze kushughulikiwa vyema kwa mujibu wa sheria.
Trendi ya kesi ambazo mnazipata katika Kinondoni hapa ni zipi hasa?
Naitwa Padre Christian Likoko Nyumayo na nafanya kazi hapa katika wilaya yetu ya Kinondoni katika Kanisa Katoliki, na tumebahatika kushiriki na hata kuwa mmoja wa watoa mada katika kikao muhimu sana cha kiwilaya kilichoandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu, ambacho tumejadili na tunaendelea kujadili juu ya changamoto za ukatili ambao kwa sasa tunausikia sana kwenye vyombo vya habari na wakati mwingine pia tunashuhudia. Kumbe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameita watu kutoka katika nyanja mbalimbali Ikiwemo watendaji wenzake wa serikali, lakini vyombo vya ulinzi na usalama katika wilaya yetu, viongozi wa dini na viongozi katika serikali zetu za mitaa pamoja na madiwani. Wote kwa pamoja tumejadili baada ya kuwezeshwa katika mada karibu tatu, lakini tumejadili juu ya mmomonyoko wa maadili pamoja na unyanyasaji ambavyo kama vinaenda pamoja, kwamba kama maadili hayaendi vizuri, hasa malezi kwa watoto na vijana na makuzi yao, basi kwa vyovyote maadili kama si salama, basi na unyanyasaji au utesaji au udhalilishaji kwa watoto na hata kina mama na vijana unafata. Kwa nini? Kwa sababu watu hawajaandaliwa au hawajatengenezwa vizuri, hawajajengewa hofu ya Mungu, hawajajengewa kujali. Kumbe taratibu wanapokuwa na wao wanakuwa watu wa ovyo. Kumbe tumejiwekea malengo mbalimbali kama wilaya chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba sisi sasa baada ya mkutano huu, baada ya majadiliano haya, tunaenda kuwa pioneers kiwilaya, kuhakikisha kwamba kwenye wilaya yetu ya Kinondoni kuna kuwa salama. Na salama hiyo inaanza tangu katika malezi na makuzi ya watoto wetu. Watoto walelewe katika makuzi ya kiutu, lakini pia makuzi ya kiimani. Walelewe katika kukua kimwili, lakini pia kiroho. Wawe watu na wawe watu ambao wanapenda na kujali wengine, wana hofu ya Mungu, lakini wanapenda na kujali pia binadamu wenzao pamoja na mazingira. Wanatengenezewa nidhamu kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nidhamu kwa watu, nidhamu hata kwa mazingira, yani kwa ujumla, ambayo kwayo kama tunatengeneza vizuri, bila shaka hata ule ukatili sio tu kupungua, lakini tunategemea kwamba uondoke.
Ipi nafasi ya viongozi wa dini kama unavyofahamu?